Asante, nashukuru shapoa.
Lakini pia wanaweza wakawajuza wanahabari kwa kifupi tu mchezo kwa ujumla ulivyokuwa kabla hujawapa nafasi ya kuuliza maswali. Karibu.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Lakini haikuwa lengo letu kupoteza mchezo, lakini ndio sehemu ya mchezo. Wenzetu wameitumia nafasi hii kutengeneza nafasi na kuzitumia. Kwa hiyo ilikuwa kazi ngumu kwetu kurejesha na kumaintain game katika kipindi cha kwanza. Unaweka plani yako alafu unaangalia plani ya mpinzani. Mimi nilijiandaa kama mimi kuweka plani yangu ya kucheza vile mechi ya away, lakini ukikuta uwanjani plani ya mpinzani imebadilika, basi nawe unatakiwa ubadilike. Lakini yote na yote ni sehemu ya mchezo, kwa maana kile nilichokidhania wao walikuja na plani nyingine na wameweza kuitumia huo. Wakati mimi nataka kubadilisha plani ya kuja kucheza, wao washatumia nafasi na kufunga goli tatu. Kipindi cha pili kaona nikafanya double change na kubadilisha kuendana na mfumo ambao kuwa ningeweza kuwa block vile ambavyo kwa wanacheza, na umeona tume maintain kipindi cha pili na wamepata goli moja. Sasa huwezi kujua ukaja na plan hii uwanjani unakuja na plan hii, lazima uwe na plan A na plan B. Inapofeli moja nyingine unakuwa unaitumia. Kwa hiyo plan B baadaye imekuja kunipa mafanikio, lakini nikawa nishachelewa.
Hasa labda wachezaji wenye experience zaidi, kwa sababu tunaona kikosi chako kama kina wapo umechanganya changanya baadhi, lakini watu wazima ambao labda wanaweza wakawa wanasaidia zaidi kwa maana ya wale vijana wengi waliopo kwenye kikosi chako. Tunatarajia labda kuna usajili zaidi unaendelea wapo.
Usajili inategemea na nafasi ambazo kuwa zipo, lakini nikisema nisajili naweza nikatoa timu yoyote basi nisajili upi, lakini nafanya dirisha dogo kulitumia kwa maana nafasi ambazo kuwa zipo na ninaweza nikafanya hivyo. Kwa hiyo hizo za kwanza ndio hizo nimezoziona na wale ndio walioingia. Kwa hiyo nikaona muhimu kufanya hizo kama hao walioona leo na wengine walikuwa sababu hawajaingia. Lakini kama kutakuwa na nafasi nyingine naweza nikafanya maingizo mapya, lakini haitakuwa na idadi kubwa, inawezekana mmoja au wawili tu.
Almost all the time in a different shape, with three central defenders and two on the side going all the way up and down. That obliged Ihefu to make choices. They had difficulties with making the choice or the right choice to who to press and when to press. So we could exploit a lot of gaps in their defense the first half. Second half, they tried to press higher with three on our central defense. I could make the change, but when it's 3-0, I think it's also good that the group has to learn to be mature enough to find sometimes a solution themselves. And I think after 15, 20 minutes, they started to understand that and the two sides were always free. So we started to use Chaba much more and Kapombe much more in their feet. So that was the solution. They did well. If I can complain about one thing, then it's that in the second half, maybe not sharp enough to exploit the space and the chances we had in a better way, so the score could get higher. But let's make it, or let's keep the goals for January 6th, because we ended well, but I also want to start the next year in a good way, because that means we are through in Champions League. Last 0, it's not because of 1, it's not because of 3, it's because of 11 and maybe 14. We have a good squad with different players with different skills, and sometimes you use players in a position that they can show their skills. And that's the job of a coach, to put everyone in a position that players can do what they like to do and what they can do good. So I think the puzzle is fitting, and Ndemla was today one piece of it.